Ya budget. Sasa hivi kuna makampuni yanakuja hapa ambayo yataanza kutafuta kuzalisha gesi. Ukitaka kusikia moja ya matumizi makubwa ambayo yatakuwa yanalipwa na makampuni ni usalama na kulinda dhidi ya uhalifu. Kwa hiyo swala la uhalifu au kupambana na uhalifu na usalama kwa ujumla ni swala nyeti katika shughuli za sekta binafsi. Lakini sekta binafsi ya Tanzania pia ni sehemu ya jamii ya nchi hii. Kama vile polisi walivyokuwa sehemu ya jamii ya nchi hii, kama vile nyewe waandishi wa habari mlivyokuwa sehemu ya jamii ya nchi hii, sekta binafsi pia ni sehemu ya jamii ya nchi hii. Haiwezekani kazi hii wakaachiwa polisi peke yao, haiwezekani kazi hii wakaachiwa waandishi wa habari peke yao au serikali. Hata sekta binafsi ni wajibu, lazima ishiriki. Sisi kwa kuruhusiwa kushiriki kwa namna hii tunashukuru kwa heshima tuliyopewa, lakini tunaiona kama ni moja ya kazi ambayo tumekuwa tukifanya wakati wote, lakini labda hatukuwa na platform ambayo inaweza kuwa effective kama hii katika kutekeleza wajibu huu. Kwa sababu hiyo namshukuru sana tena IGP kwa uamuzi wake wa busara. Sote tunahitaji usalama na kazi ya kutunza usalama ina gharama kubwa. Serikali nayo ina majukumu mengi yanayohitaji kutengewa rasilimali, na ndio maana utakuta wizara, idara na taasisi zote za serikali zinakabiliwa na ufinyu wa bajeti.
Mfuko huu sio kitu kigeni katika mataifa mbalimbali hapa duniani. Labda kitu cha ukweli cha kusema mimi bila kuficha ni kwamba naona tulichelewa, kwa sababu katika nchi nyingine zilizoendelea na zinazoendelea utaratibu kama huu unatumika. Na kwa faida ya mkusanyiko wetu wa leo, naomba nisiwachoshe kwa mifano mingi, ila nitoe mifano miwili tu ya uzoefu wa taifa kubwa lililoendelea na lina mpango kama huu, halafu na nitoe mfano kwenye bara la Afrika ambako mpango kama huu unaendelea. Nimechagua tu niwape uzoefu wa huko Marekani. Wenzetu wana New York City Police Foundation ambayo ilianzishwa mwaka 1971 kwa ajili ya kuchangisha rasilimali ili kuboresha huduma za jeshi la polisi na kudumisha usalama katika jiji la New York. Utaona nchi kubwa kama Marekani yenye uchumi mkubwa kuliko nchi nyingi duniani, lakini wananchi na wadau mbalimbali wanachangia shughuli za usalama kwa kuwa bajeti inayotolewa na serikali haitoshi mahitaji ya kutanzua kero zote za usalama. Lakini pia nirudi katika bara la Afrika. Wako wenzetu wa Lagos, wako wenzetu wa Nigeria wana Lagos State Security Trust Fund. Ilianzishwa mwaka 2007 kwa lengo la kukusanya na kutumia michango kutoka kwa makampuni na watu binafsi kwa ajili ya kulipa jeshi la polisi vitendea kazi. Kwa hiyo niseme utaratibu wa kuanzisha mfuko wa usalama wa raia na kwa leo kuzindua bodi ya wadhamini ni jambo linaloheshimu katiba ya nchi yetu, inaheshimu sheria za nchi yetu na pia inaheshimu sera ile tuliyosema ya public private partnership ambayo inatoa fursa kwa sekta ya umma kushirikiana na sekta binafsi katika kuhamasisha usalama, amani na utulivu kama chachu na mtaji wa kuleta maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii kwa mtu mmoja mmoja na kwa nchi nzima. Kimsingi, watu wote tunafahamu usalama unaanza na mimi, wewe na sisi sote, na kwa pamoja tunajenga taifa letu kwa faida ya sisi tulioko sasa hivi, lakini na hata kwa vizazi vijavyo.
Mtakumbuka kwamba pale mwanzo nilisema, na naomba nirudie, mfuko huu unatusaidia kwenye uwajibikaji. Tunataka kuwajibika zaidi kwa wananchi wetu, kwamba rasilimali wanazozitoa basi zinarudi kwao kutoa huduma bora, na kwa hiyo kwa mtindo huu kuwaweka wadhamini wa bodi ya mfuko na kuwaweka watu, kuweka bodi ndio inaokusanya zile rasilimali, inaongeza uwazi, inaongeza uwajibikaji, na sisi kwenye utendaji wetu inaongeza kiwango chetu cha kuweza kuwajibika kwa wananchi kwa huduma tunazozitoa. Baada ya kusema hayo, naomba niseme kwamba Bodi ya Wadhamini wa Mfuko wa Usalama wa Raia, the Board of Registered Trustees of the Tanzania Public Safety Trust Fund, imezinduliwa rasmi. Nawashukuruni kwa kunisikiliza.